Namisi sana uwepo wako maishani mwangu. Natamani ungekuwepo mama. Mimi sina furaha. Baba hataki nitoke ndani. Baba hataki mimi niwe na mwanamke. Baba hataki mimi nitoke baba. Baba hataki mimi nifanye kazi. Hata mimi nikifanya kazi tutakutana na wanaume huko ninapofanya kazi.
Na zile lingi piston sawa. Naomba zikapimwe kabla saa 10 hiyo tayari. Kama imechimbika ni chongo. Na lingi piston zote zikakaguliwe, sawa? Pale pale unapojua?
Basi mama Magomeni pale pale.
Pale pale. Boss. Ya kila kitu nimeshamaliza, nimeshamwaga oili ya gearbox, nimeshamwaga oili ya injini. Na bolgeti ya grade yetu maisha tumebadilisha zote. Ya, na vyote viko sawa. Ila boss uliniambia umehama. Sipafahamu unapoishi sasa. Aha. Aha. Sawa, nikifika hapo nitakupigia. Haya, sawa. Ndio boss. Ya, nimefika kwenye ule mtaa ambao umeniambia. Ya, ni huku mwisho kabisa mtaa utoki. Ya, ndio. Sawa.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie, kuna watu wananikimbiza.
Hey, please.
Naomba nisaidie.
Unataka nini?
Kuna watu wananikimbiza, wanataka kuniua. Naomba nisaidie kakaangu.
Ngoja basi kwanza basi kwa. Kumbe sikuelewi kuna nini?
Kuna watu wananikimbiza, wanataka kuniua. Naomba nisaidie.
Ngoja basi kwanza nielekeze basi vizuri kuna nini?
Kuna watu wananikimbiza, wanakuja wataniua.
Sikia, hebu. Ngoja. Njoo.
Oh, vipi? Haujamuona dada mmoja akakatiza hapa tunamfukuza dada sijui kwa.
Sijamuona.
Baba nikwambie kitu, jinsi alivyochoka yule dada hawezi akakamaliza mtaa. Hizi atakuwa kaingia hapa nyumba yote.
Hapa tungemuona tu hapa.
Au wewe utakuwa umemficha.
Fungua gari tumcheki ndani.
Naomba tusikilizane. Mimi fundi na igani ya mteja ameleta hapa. Nyinyi hamna mamlaka kufungua gari hata siku moja.
Sikiliza, Tinted inaficha mambo mengi, ushaelewa? Fungua gari tumcheki.
Fungulie gari tumcheki.
Fungua tumcheki.
No, please naomba tuheshimiane, sawa?
Oya. Blaza. Fungua gari tumcheki.
Fungua tumcheki.
Tulia basi taratibu tu, utavunja vitasa ujue, sawa?
Fungua wewe. Zisha saa yote.
Hebu fungua buti.
Sababu cha nini mshafungua mmeilizisha mambo mnazingua bwana.
Tunaangalia boss, tunatueusha bana, usilete mambo hayo juu.
Yule mdada bwana hawezi kukaa kwenye buti, twende hivi. Njoo tuangalie.
Fungua kwanza buti bwana.
Oya, njoo huku bwana tumwangalie.
Achana naye bwana, ngoja tuangalie kwamba tunajiridhisha.
Kwenye buti kuna nini kwa mchanga kwenye gari mshaona?
Fungua bwana tucheki. Mbona tunapotezeana muda bwana? Fungua hapa.
Twende huku, si ushaangalia humo.
Fungua buti bwana, usipotezee muda. Wewe vipi bwana? Mbona sisi tunacheza nini? Fungua basi. Tutapotezeana muda bwana. Fungua sasa. Ala boss.
Vipi, mmempata?
Bado hatukufanikiwa kumpata. Ametupotea katika mazingira fulani ya ajabu ajabu hapo, kwa ndio tunajiridhisha ikiwa vipi tunarudi tutaongea kweli.
Okay, achana naye. Tawa mwanamke mwingine.
Poa poa, asante.
Huenda ikawa sio riziki yangu.
Okay boss.
Njoo bwana.
Sijawahi kufeli hata siku moja. Hizi kazi za kiboya. Mimi na experience na kazi hizi. Mimi naiba pesa nyingi sana. Yaani wewe bwana ndo umenifelisha. Mimi sijawahi kufeli katika kazi hizi hata siku moja.
Sikiliza, usiniite boya, usiniite boya, sikiliza, usiniite boya. Hizo kazi tumepewa wote. Unijui, mimi sikujui. Sasa kutana boya hapa sio kote wake. Tumepewa kazi tufanye kazi, tuachane, au sio?
Wewe boya tu. Kwani vipi?
Acha habari zako.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Eliza yuko wapi? Nakuuliza, Eliza yuko wapi?
Boss Liundi, nimemwacha huko.
Kwa nini wewe ulimruhusu atoke wakati mimi nilishasema kwamba sitaki Eliza atoke hapa ndani? Hivi wewe kama nani wewe wa kunifanyia mimi maamuzi yangu?
Nikwambie kitu Boss Liundi, hata ungekuwa wewe, imagine ungeshindwa. Dada Eliza ameniambia amemiss mama yake. Amemiss mama yake. Nimpeleke kwenye kaburi la mama yake. Mimi nikaona nimpeleke, vieke mteke ili asiwe mpweke. Na isitoshe nikaona kwa sababu mimi nina technically za kikomando, nikaona nisimwache kando, nimpeleke.
Sasa kama wewe komando, mbona uko peke yako? Yuko wapi?
Nikwambie kitu Boss Liundi, nimetumia technically hizo hizo za kikomando. Nimesililika huku, dada Eliza akasililika huku. Wale jamaa wakaingia maboya, walikuwa wanatukimbiza. Wakaona vumbi, viumbi mtumbi, hawajui waelekee huku au matumbi. Wakaona molumwelu.
Wewe mpumbavu sana wewe. Unajua walikuwa wanakufukuza? Walikuwa wanakufukuza, unajua?
Hilo ndio uliacha. Boss Liundi, sio wengine, ni wale jamaa, ni wale wapambe wa yule jamaa aliotaka kumuoa dada Eliza.
Jinga sana wewe. Nitampigia simu mimi, alafu anieleze kwa nini anamfuatafuata mwanangu.
Nikwambie kitu Boss Liundi, kwa mbinu mnazozitumia mimi kufika hapa, wewe shukuru. Tutatumia mbinu hizo hizo, dada Eliza atapatikana vya na mchana.
Sasa unaongea nini?
Alafu kitu kingine, hivi mtu kama hakutaki, vya kimtaki, ya nini umng'ang'anie? Amekuwa nguo.
Amekuwa ugali kusema usipokula utalala na njaa. Boss Lu, calm down.
Hebu sitaki usiletee ujinga ujinga wako. Unazungumza maneno mengi lakini hakuna. Mimi namtaka mtoto wangu Eliza hapa. Na wewe ndio unayehusika. Yuko wapi Eliza?
Dada Eliza atapatikana.
Unaniambia atapatikana, atapatikana vipi?
Tunatumia technically.
Wewe usiletee ujinga wako hapa technically, si technically. Eliza yuko wapi?
Dada Eliza atapatikana.
Nasema Eliza yuko wapi? Eliza yuko wapi? Usinilie hapa. Mimi namtaka Eliza hapa. Nasema namtaka Eliza hapa. Amekwenda wapi?
Boss Liundi, Dada Eliza kama atapatikana mimi nifukuze kazi mimi.
Sio nikufukuze kazi, nitakupiga risasi, nitakuwasha risasi. Hebu nitokee hapa. Tokea hapa, nenda.
Mpaka sasa upo kwenye mikono salama. Mimi naona ni vyema nikuruhusu urudi nyumbani kwenu.
Mimi siwezi kurudi nyumbani. Naogopa. Baba yangu ni mkali kama nini. Yaani huwezi amini, hawezi amini kama mimi nimetoka makaburini. Atajua tu mimi nimetoka kwa mwanamume.
So Eliza, unataka tufanye nini?
Mimi hata sielewi. Ni bora hata ungekuwa na dada
Dada, kivipi?
au tungepata mwanamke. Babangu ndo at least nahisi angeelewa. Lakini bila hivyo sijui. Maana babangu mimi hataki niwe karibu na mwanamume au niwe na rafiki na mtoto wa kiume.
Kwa hiyo problem hapo ni mwanamke, si ndio?
Ndio.
Ah! Dada Eliza, una wapi wewe? Viewe mtewe, unanipa kiwewe. Afadhali umerudi. Mzee yuko ndani, anakuwa kibastola.
Amesharudi?
Tumerudi muda mrefu tu, tulikuwa tunakutafuta wewe. Huko haupo, huko haupo. Ndani ya wingi, nje utoki. Mzee yuko ndani na anakuwa kibastola, sijui anataka kuniua mimi, sijui anataka kumuua nani.
Eliza, mimi naomba niondoke, bastola mimi siwezi.
Hamna neno, twende tu bwana.
Dada Eliza, huyu nani?
Huyu rafiki yangu, jitambulishe basi.
Mimi naitwa Rahma.
Unaitwa nani?
Rahma.
Unaitwa Rahma, Vyuma Mtuma. Ndio wewe umempeperusha Dada Eliza mpaka mimi nashindwa kula ugali chips na humo ndani.
Twende bwana.
Mimi ndo nimemsaidia.
Wewe ndio unamsaidia? Welcome. Wewe ndio umemsaidia? Welcome.
Mimi naogopa Eliza mimi bwana. Ah.
Hawezi kufanya chochote bwana, twende, niamini mimi, sawa? Njoo.
Nikwambie kitu Rahma, kama wewe kweli ndio umemsaidia, mzee atapunguza hasira.
Ha? Karibu. Karibu. Karibu, karibu mwanangu. Ha? Nilikuwa na wasiwasi kweli. Eh? Uko vizuri?
Yeah, vizuri.
Eh. Eh. Ha. Asante Mungu. Asante Mungu.
Baba, huyu rafiki yangu anaitwa Rahma. Ndiye alonisaidia kuniokoa.
Oh. Oh.
Shikamoo baba.
Marhaba Rahma. Jina zuri kama wewe mwenyewe.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Eh?
Karibu.
Jisikie sana uko nyumbani. Eh? Tena nashukuru sana kwa kumweza kumfikisha mpaka hapa akiwa salama kabisa.
Ah, baba sijali.
Eh? Nakushukuru, nikushukuru tena kwa ajili ya kumuokoa mwanangu. Eh? Nipe mkono.
Baba bwana.
Yeah, ulikuwa unafanya mazoezi ya karate nini?
Naona kidogo iko migumu migumu.
Fanyaga mazoezi kwa ajili ya kujilinda.
Ah, vizuri sana.
Ah, dade, acha nikapumzike, mimi nimechoka.
Ndio. Ah, sawa. Sawa, haina shaka.
Babako bwana.
Eliza,
Baba.
rafiki yako atalala hapa leo.
Kwa nini dadi?
Ah, mi naona alale hapa kusudi ya kufariji. Kwa sababu nimeona kama vile amekufanya umefurahi. Amekufanya una furaha.
Hapana, leo itawezekana kwa sababu nyumbani sijaaga. Labda siku nyingine tukipanga nitapoongea na mami.
Haina neno, sikiliza, we mpigie tu. We mpigie, mwambie. Mwambie mimi namfariji rafiki yangu. Hawezi kukataa.
Ah, usijali baba, nitaongea naye, sawa?
Ah, basi fanya hivyo.
Aya.
Sawa baba, nitajaribu.
Haya, haina neno. Ah, wewe nini?
Umefurahi?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Ah, nimefurahi sana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana. Lakini usinishike mkono wewe kwa sababu ya ujinga wako, usinirudishie hasira.
Nikwambie kitu, nikasema dada Eliza angepotea na mimi ungenipoteza.
Ah, pumbavu wewe, una kitu una lolote.
Kama kweli umefurahi, kama kweli umefurahi wewe.
Wewe ndio umemleta?
Kumbe kamleta nani?
Kamleta mwanamke mwenzie.
Umemleta mwanamke mwenzie?
Ndio. Wewe hamna kitu wewe.
Tutaona. Tutaona.
Hamna kitu.
Eliza, unajua fika kwa mimi ni mwanaume na siwezi kuendelea kulala hapa. Kwa nini nakwambia babako kila kitu tunakubali, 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 tunakubali.
Hebu shusha sauti, baba atakusikia.
Unazingua bwana, au mama yangu unaniponza. Unajua fika mimi na kazi zangu kibao.
Hamna kitu baba, sinaongea na Rahma. Hapana baba, ni Rahma. Be baba. Aya.
Yeah.
Wa nini?
Mimi nataka nimbembeleze alale leo hapa.
Ah.
Kwani wewe hutaki alale hapa?
Sawa basi nataka.
Mwite basi.
Rahma,
Abe.
baba anakuita.
Sawa, nakuja.
Habari ya saizi tena. Za muda.
Salama kabisa.
Sasa wewe nenda basi ndani mara moja, nataka niongee naye.
Eh?
Nenda ndani mara moja, nataka niongee naye.
Aya.
Unajua katika marafiki wa mwanangu wewe ndio hasa rafiki.
Asante baba.
Na ndio maana mimi nataka wewe leo ulale hapa.
Baba, hiyo haiwezekani kama nilivyokuambia mwanzo. Labda ningekuwa nimeaga nyumbani, leo imekuwa ghafla sana.
Sasa kwani wewe unahisi hapa hakuna ulinzi? Au unafikiri hatuna walinzi sisi hapa?
Hapana, mimi sijasema hivyo.
Sasa sikia basi nikwambie. Baadaye usiku nataka uje kwenye chumba kile pale. Eliza akishalala.
Hapana, mimi siwezi mchumba mambo hayo.
Eliza akishalala. Sikiliza, mimi nitakupatia mambo mazuri. Nitakutengenezea maisha wewe mtoto.
Niache, niache baba.
Wewe mtoto mzuri
Oh, niache mimi.
taratibu, umenielewa? Sasa fanya hivyo basi.
Sawa, asante. Nitajaribu. Sawa, kwa hiyo. Sitaki.
Babako kaniita mimi nikale chumbani kwake. Ina make sense? Unacheka? Kwa hiyo unafurahi mimi nikale chumbani kwa babako, si ndio?
Nimeweza kweli mzee.
Usicheke, Eliza, unacheka nini? Unacheka ujinga huu. Mimi naondoka sasa hivi, sikai, naondoka zangu muda huo. Unacheka.
Nafuta picha ndo umeingia sasa kule ndani ukivua nguo.
Ujeza unacheka ni ujinga. Sasa sikiza kwa makini.
Si kwambie.
Mimi kwa babako siendi, nitakuja kumpasua.
Sasa tutafanyaje?
Sasa huu ni ujinga unaletea. Nachofanya mimi nitakaa. Nitalala hapa. Nitajua nitaondoka vipi. Kwa sababu nimemwangalia tu mzigo najua analala, mimi najua nitaondoka vipi. Sawa.
Sawa.
Lakini babako chakula si nini? Huu ni ujinga, afu si hatari haina aibu rafiki yangu. Sababu gani? Shaka kujikaza bwana. Usicheke na ujinga nini, unacheka cheka tu ujinga. Ah, niache. Usicheke. Unajua kabisa. Usicheke, huu ni ujinga.
Kalale kwa baba.
We.
Kaoge ukalale kwa baba.
Tamtia vichwa mzee wako. Unacheka nini?
Kazini mzee, mwache. Safari. Kazini sana.
Sasa nitongoza kwa nini mshikaji wangu? Au ningeambia mzee mimi na midevu hivi mzee tongoza vipi?
Atakuwa. Atakuwa. Atakuwa.
Sasa yale madela kutoka ndani yana kazi yake maalum. Siwezi kuvaa madela hivi hivi tu kienyeji.
Ah, mwanangu una moyo wa chuma sana. Mimi kufanya kitu kama hicho siwezi.
Sasa huwezi kuamini. Jana hiyo hiyo nimekula mzigo mle ndani kwao.
Yaani ile mkula mzigo.
Ah, we baba, kila kitu nimemaliza.
Wewe jamaa striker.
Ndio maana mwana pale madela yale. Ila
Wewe fundi.
nilivyoingia pale, nimeingia kama msichana mzuri. Unajua nimetumia jina gani?
Jina gani?
Naitwa Rahma. Sasa
Oh, shaka mlinzi kakupiga busu mzee.
pale kuna mlinzi wao. Yule mlinzi wao kama zimeingia na kutoka.
Na kutoka.
Yaani kama mtambo kidogo hivi.
Na wale mara nyingi waga wanaishi na mataila.
Sasa nikawa najiuliza, huyu mlinzi pap mara toi ni kabu pua afu midevu imejaa.
Ah, kwa mara ungezalilika.
Pamoja na hayo, lakini kuna maswahaba nimekutana nayo. Mzee akajua ni mwanamke kweli.
Ah, kuna.
Nimechoka maisha haya. Yaani shangazi, ungesikia habari nyingine, ungesikia mimi nimeshakufa. Kweli nakwambia, yani kama wangenishika wala mimi wangeniua. Nifanya kusaidiwa tu na mtu baki. Baba anamtegemea Alex. Huyo Alex mwenyewe hajui chochote. Amenikimbia.
Alex huyu.
Na hapo wenyewe mimi kwenda makaburi nimefanya kutoroka. Nimemuomba kweli Alex. Sasa maisha gani haya? Maisha gani shangazi? Mimi na tofauti gani na mfungwa? Nitakaa ndani hadi lini? Nitaishi maisha hadi lini? Ipo siku mtakuja kuta maiti huko. Mimi nimechoka, nimechoka siwezi.
Eliza, Eliza. Usiseme hivyo Eliza. Kujua kutakusaidia chochote. Kwa sababu ukijiua wewe mbele ya Mwenyezi Mungu haimpendezi. Usichukue maamuzi aina yoyote. Kwa sababu hata jinsi unavolia unanikumbusha marehemu wifi yangu.
Nimechoka shangazi. Ndoa ya kwanza baba kaikataa, ndoa ya pili baba kaikataa, alafu bado mimi naishi maisha haya.
Yaani huyo kaka sio amevurugwa na nini kichwani mwake. Sio ni kitu gani kimemkuta.
Na hapo kinaongea naye mimi sijui. Sijui kama atakuelewa. Ninaona mtagombana, mtagombana tu.
Sikiliza Eliza.
Mimi ndo shangazi yako. Mimi ndo kila kitu. Yaani nitavaa njuga nihakikishe kwamba nijue mwisho wake ni upi. Umenielewa eh? Nitasimama kama shangazi. Nitasimama katika nafasi yangu. Tena utaolewa na mume ambaye unamtaka wewe.
Shangazi, hawezi kukubali mama. Wewe unamjua vizuri, hawezi kukubali mama.
Huyu kaka amechanganyikiwa.
Mimi nakwambia, peke ya Mungu utakuja kuta maiti mwanangu.
Eliza,
Utakuja kuta maiti. Mimi sitaki.
Eliza.
Siwezi.
Eliza, mbona niangalie shangazi yako? Unanipenda?
Ndio.
Basi naomba unisikilize.
Mbona leo umeondoka na funguo? Kwa sababu pale unapoweka hakuna.
Oh, nilisahau ila leo nimeamua tu kuondoka nayo.
Basi naomba, sababu nahitaji kufanya usafi. Leo nahitaji kurudi nyumbani mapema.
Kuhusu usafi usijali kuanzia sasa. Leo tutafanya usafi mimi na Haji.
Mambo haya yameanza lini? Kuna kitu gani unaficha huko nyumbani kwako? Kuna mwanamke?
Ndio unafika mbali sana. Nimekwambia usafi tutafanya si wenyewe, kwani nikosa kufanya usafi mimi na mshikaji wangu?
Kucha, nadhani unanijua vizuri. Kama kuna mwanamke umemfungia huko nyumbani kwako, nitaenda kumuharibu. Nadhani unanielewa vizuri. Hutatamani tena kumuona kwa mara nyingine.
Ida, unapiga kitu unanizalisha. Usikie watoto wanaangalia nini sema mambo gani unafanya aibu.
Ndicho nachokitaka ili wajue rafiki zako kuwa ni mtu mbaya. Nahitaji funguo.
Hidaya, sikupi funguo.
Sasa sikiliza, naenda mimi mwenyewe nyumbani. Utanikuta huko huko nitakachoenda kukifanya. Utakuja kuamini.
Hivi kaka, upo sawa kweli?
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Hivi, kwani unamfugafuga Eliza? Unachomfugafuga Eliza huko ndani ni nini? Amegeuka sufuria huyo?
Sikiliza, sikiliza dada. Mimi sio kwamba namfuga Eliza. Mimi namlinda.
Zimekuja ndoa hizi mbili umezikataa. Kwa nini? Kwa nini hutaki Eliza olewe?
Kwa hiyo wewe unataka mtoto wangu aolewe na mijiti ovyo ovyo tu.
Ovyo ovyo kivipi kaka?
Mijiti mipumbavu pumbavu tu ndio mchukue mtoto wangu.
Watu wamekuja na heshima zao na pesa zao. Wewe hutaki. Unataka nini? Unataka kumuoa wewe huyo?
Wewe tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali dadangu nakuambia tafadhali usinipandishie hasira.
Ndio nakuuliza, unataka kumuoa wewe?
Huwezi kunidharau mimi namna hiyo. Wewe unataka kunidharau mimi namna hiyo?
Sikiliza kaka. Mpe uhuru mtoto. Mpe uhuru achague mume anayemtaka yeye, lakini sio jinsi unavyomfanyia wewe.
Kwani huyu hana uhuru?
Hana uhuru.
Tafadhali naomba usiingilie maisha ya mtoto wangu mimi.
Hiki kilichomtokea juzi mpaka ameenda makaburini kule kwa kaburi la mamake akaanza kulia. Akatokea watu wakataka sio kumbaka sio kumfanya nini. Angeumizwa kule ingekuwaje? Sasa kwamba humpi uhuru mtoto.
Sasa hizo si changamoto za maisha.
Changamoto gani humpi uhuru mtoto mpaka anafanya kutoroka?
Si changamoto za kimaisha.
Sasa nakueleza hivi, mimi ni shangazi na nisimama kama shangazi na naongea haya lazima yatimie. Eliza lazima ataolewa.
Sikiliza.
Usipotaka wewe kupokea mali nitapokea mimi. Kila kitu utagharamia mimi.
Mimi nakwambia hivi, Eliza ni mwanangu. Unasikia? Na mimi Eliza ndio nitamchagulia mume atakayemuoa. Mume atakayemuona anamfaa ndio Eliza atamuoa. Kwa hiyo usiniletee maneno yako hapa, tutakuja kugombana.
Watu kama nyinyi ndio mnaleta balaa katika ukoo.
Usiniletee upuuzi huo.
Upuuzi. Sasa mimi nasemaje?
Nenda zako, nenda, nenda.
Mimi ndio nasema hivi, mimi ndio shangazi yake Eliza.
Nakwambia hivi, nenda usinichefue.
Mimi ndio siri. Nitalisimamia hili mpaka mwisho. Siwezi kukubali.
Sasa tuone kama utaweza. Tuone kama utafanya. Alafu utanijua mimi ni nani.
Wewe usipopokea hiyo mahari mimi nitapokea mimi na kila kitu utasimamia mimi.
Wewe ndio mzaa, wewe ndio babake.
Huwezi kubabaisha.
Wewe usiniletee ujinga.
Wacha mbali.
Unasikia?
Nakwambiaje?
Toka.
Nasema hivi kaka, nasema hivi kaka.
Nasema toka, toka. Nasema ondoka.
Sikiliza kaka, sikuogopi.
Nasema ondoka.
Tena sikuogopi.
Usinifanye nikakasirika.
Kasirika.
Usinifanye nikafanya kitu kibaya.
Sikuogopi.
Huwezi kuniingilia mimi na mtoto wangu wewe. Nenda zako hapa. Toka. Kwenda. Ndio ujinga tu hapo. Ingia sana wewe kwako mwenyewe. Sawa kwako basi, alafu uone umfanyie umwache aende ovyo ovyo, anashika shika na watu ovyo. Kwa kwako usifanye hivyo. Alafu nataka kuniingilia mimi mtoto wangu.
Wanakuja kuchesti.
Haji, naomba nisikilize. Kuanzia leo sitaki Hidaya haje hapa nyumbani.
Oh, imekuwaje tena? Au ndio umeshamwacha?
Sikia Haji, acha maswali ya kijinga. Ndiyo nimemwacha kwa sababu Hidaya anataka kunimiliki, wakati wa kunimiliki haujafika.
So sitaki kumsikia.
Puche. Unajua yule mwanamke nyinyi mmetoka mbali sana. Alafu ndio alikuwa mwanamke wako wa kuoa. Imekuwaje?
Mbali kitu gani Haji? Mbali kitu gani? Nimesema simtaki Hidaya kwa sababu kifupi nimemuelewa sana Eliza. Eliza nimemuelewa sana.
Da, ya wewe kweli mtoto rafiki yangu. Yaani mwanamke siku moja tu tayari ushamuelewa.
Hebu niache. Naomba nisikilize, nafuata vile ambavyo nimekwambia. Kuanzia leo mifungo yangu Hidaya haipati. Na wewe sitaki kusikia umempa funguo ya nyumbani. Tumeelewana? Hivyo tu.
Halo.
Sitaki maongezi mengi.
Puche. Shemeji, hayo mambo yenu ya mahusiano mimi hayanihusu. Wewe unatakiwa kufanya ni kwamba unakaa tu unatafakari. Ukiona kwamba kuna shida sehemu kati yako wewe na mwenzako, mnatafutana, unamweka chini, mnakaa, mnazungumza, mnayamaliza.
Naomba uniambie please Haji, nakuomba tafadhali. Kwa sababu sasa hivi Puche mimi simuelewi, amebadilika. Huwezi amini mimi anitaki sasa hivi. Sio tu kuniona, hata kunisikia. Yaani from nowhere tu amebadilika. Naomba uniambie, yaweza kuwa kuna mwanamke pale nyumbani. Tafadhali niambie Haji.
Kuhusiana na issue ya mwanamke mimi sifahamu. Sababu najaribu kuwaza hapa isije ikawa wewe ndio umemkosea.
Mimi sijamkorofisha wala kumkosea chochote. Huwezi amini leo mimi nimeenda gereji kufuata funguo nikafanya usafi nyumbani. Ananiambia tena nenda kufanya usafi mwenyewe. Hayo mambo yameanza lini? Na wakati mwaka mzima mimi nafanya usafi katika ile nyumba. Najitolea kufanya usafi kila siku. Kiasi kwamba kuanzia nyumba mpaka mwili. Hata wanawake hao wengine wanaweza kuwapenda. Kwa nini leo?
Taratibu basi, taratibu. Sio nikwambie kitu. Kwanza wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajijua, unajitambua. Ukiona kuna shida kama hivyo, wakati mwingine unaweza ukaamua kujitenga kwanza kwa muda. Si ndio? Unamwacha afanye mambo yake. Sawa?
Haiwezekani Haji.
Nisikilize basi. Alafu baadaye mwenyewe atakaa chini atajitafakari. Akiona kwamba wewe ni mwanamke wa kumfaa, atakutafuta.
Haiwezekani Haji. Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda Puche. Nimejitoa kwa ajili yake mimi. Unalifahamu hilo? Haiwezekani leo from nowhere ananiambia mimi hanitaki. Naumia. Basi bwana.
Wewe fuata ushauri wangu.
Haya sana.
Najisikia la, naona mulumwelu.
Unajua wakati mwingine wewe unaniudhi.
Boss, kuanzia leo sitakuuzi tena. Nikwambie kitu, naona uluda. Nimekoma na mabosi wengi, lakini ulichokifanya wewe leo sijakiona kwa bosi yoyote.
Basi sasa sikiliza. Ukiwa huniudhi, nitakutembeza kila mahali. Na nitakuonyesha mazingira kama haya. Unaona mazingira haya?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nitakuonyesha mazingira kama haya. Umenisikia?
Nimeamini nagomba nao ndio mapata nao.
Unasema?
Hii inaitwaje bosi?
Hii ni whisky.
Wizkid.
Whisky.
Wizkid. Wizkid.
Whisky.
Wizkid.
Whisky.
Shaibu leo nakaa na bosi wangu meza moja.
Ndio hivyo. Sasa ingine unakuwa unaniudhi sana.
Sitakuuzi tena.
Sawa basi, sawa. Sasa sikiliza, sikiliza.
Bosi,
Unamwona yule mwanamke pale? Yule binti pale unamuona?
yule mrembo.
Eh. Nataka kuniitia aje hapa.
Dada, habari yako? Vyako upako, mbona umekaa peke yako? Dada, habari yako?
Una shida gani?
Dada, bosi wangu anakuita. Mgodi ule. Dada, lile gari la mshahara.
Kamwambie aje.
Aje yeye.
Aje hapa.
Okay. Wait.
Amekubali? Eh.
Kila kitu kiko sawa.
Amekubali?
Uende.
Amesema nini?
Amesema uende. Nimemaliza kila kitu.
Jambo bibi. Eh? Mwanamke mrembo.
Shikamoo.
Ah. Sasa unaniamkia unataka kuninyima nini? Eh? Mtoto mzuri kama wewe, mtoto mrembo kama wewe, unakunywa namna hii? Kwa nini?
Napenda sababu na refresh mind, hasa nikiwa kuna mtu amenikwaza, amenipa mawazo, huwa napunguza stress. Karibu
Ah. Mwanamke kama wewe.
mhudumie huyu,
Haina neno, haina neno, acha, acha. Sikiliza bibi. Eh? Mwanamke kama wewe hutakiwi kuwa na stress. Eh? Unatakiwa kuwa na mwanamume kama mimi ambaye najua nini mwanamke kama wewe anahitaji. Eh.
tuendelee kupiga maji.
Naona umesahau ule usemi unaosema uzee ni dawa. Eh? Twende, mimi nitakupa vitu vizuri. Alafu utapona. Sawa mama? Eh? Ndio. Sawa, eh? Haya twende basi. Eh? Bibie. Twende basi. Inuka bibie. Eh? Eh, pole pole, taratibu. Taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu basi, taratibu. Eh? Taratibu. Sasa hiyo tena basi, eh? Hiyo inatosha mama, inatosha mama. Eh? Inatosha. Sawa. Hiyo sasa, hiyo yake mama, yake mama. Eh. Twende. Eh? Twende. Inaonekana amekunywa sana. Eh?
Mzee.
Eh. Bibie. Bibie.
Nilikuwa na boyfriend wangu. Niliishi naye maisha ya furaha sana. Sio kwamba nilikuwa simpendi, la hasha. Ila ameniacha bila sababu na pasipo kutegemea. Naumia sana.
Pole sana. Pole sana. Eh? Vijana wa sasa ndivyo walivyo. Vijana wa sasa ndivyo walivyo. Pole sana.
Imefikia hatua na leo asubuhi, mchana mpaka jioni. Imefikia pahali nalala na mtu ambaye nimekutana naye mara moja tu, ambaye ni wewe. Kutegemea kabisa, naumia.
Hapana, usijisikie vibaya. Eh? Usijisikie vibaya. Wala usifikiri kwamba mimi pale nilipokuona basi nilikuona labda ni mshenzi fulani hivi. Hapana. Mimi nilipokuona tu nilijua kuna tatizo. Nilijua kuna tatizo, sio bure. Eh?
Sasa niruhusu niondoke.
Ah, hapana. Mimi nataka ubaki hapa. Alafu baadaye mimi nitakupeleka nyumbani. Eh? Nataka ujione tofauti kabisa. Yaani ujione tofauti kabisa. Eh? Umenielewa? Umenielewa mama? Eh. Utakwenda nyumbani basi utaona utapata kila kitu. Eh, hebu ni hagi basi eh? Unasikia? Wala usio na wasiwasi. Ila vijana wa sasa hivi wako ovyo sana. Ndio maana mimi sitaki binti yangu atoke toke nje. Sitaki kabisa. Lakini kwa wewe nitakutunza. Hawa vijana wa sasa hivi hawa hawajui mapenzi kabisa, hawajui mapenzi. Lakini ukishafika kwangu
Naomba usinilaumu kabisa. Sitaki nilaumu na hili kabisa. Nakuomba please. Haji, usinilaumu kabisa. Kwa sababu gani? Haji, umfahamu kabisa yule msichana. Hidaya akasome. Huyu msichana ni mzuri, ana vigezo vyote.
Unalinganisha uzuri wa mtu na tabia ya mtu.
Haji, huyu mwanamke ana kila kitu, ana kila kitu ambacho amemzidi Hidaya. Cha kwanza, ana macho ya golole. Cha pili, ana kidevu cha kunyonya. Cha tatu, toto na rangi ya mtume. Unajua rangi ya mtume yani. Ah, God.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hivyo tu vimekutosheleza kabisa kuamini kwamba mwanamke ana tabia nzuri. Sasa hivi ukiingia humu ndani unakuta mara ukumende, mara sijui nzi, mara sijui nyumba imekuwa chafu. Lakini Hidaya alikuwa akiingia humu ndani anafanya usafi, ukiingia humu ndani nyumba inakuwa safi. Hidaya hata alikuwa akipika chakula chake, unaona kabisa chakula kimepikwa hiki na mtoto wa kike, kitamu, kizuri, kinavutia.
Kuhusu usafi na vyakula, ndio maana kuna mamaid. Mamaid kazi ya kusaidia kazi za ndani.
Lini ulimleta mleti kuja kufanya usafi humu ndani? Wote mimi na wewe kila siku ndio tunakaa tunapinda migongo humu tunafanya mausafi.
Ndio maana nimevunja kabineti yangu yote, naanza upya. Naanza na makamu wa rais ambaye atakuwa Eliza. Hidaya tunamweka pembeni. Unasikia vizuri? Hidaya hana vigezo kabisa vya kuendelea kuwa na mimi. Kwanza Hidaya ni mfupi.
Leo hii Hidaya amekuwa mfupi, lakini nikukumbushe kabla Hidaya hajaja humu ndani, stori zake zilikuwa ni sawa na stori za Eliza tu unavyoniambia. Kumbuka alikuwa sijui Hidaya mzuri, amekuwaje sijui vimepanda, lakini Hidaya amekuja humu ndani ndio hivyo tumemkuta ni Emolo. Lakini alikuwa anafanya vitu vizuri, vitu vya maana vya kueleweka.
Nisikie kwa makini.
Puche.
Hidaya amwingie Eliza hata kidogo. Kwanza Hidaya Ni mfupi. Mamake Hidaya angechelewa kidogo tu kumzaa, Hidaya angekuwa mbilikimu.
Imetosha. Na unaenda kabisa unamuona Hidaya ya watu sasa hivi ni takataka tu, pumbavu, haina akili. Amekuwa mfupi, mama yake angembakisha angekuwa mbilikimo.
Acha nikwambie, Eliza kuwa kuna walinzi. Baba yake hataki atoke ende kokote. Kwa mimi si mjinga nikaamua kuvaa madera kuingia pale. Nakuwa nakula mzigo wangu taratibu.
Mimi nataka kumuona mwanamke.
Eh? Unataka kumwona mwanamke? Nataka kumuona. Fine. Kutaka kumuona sio tatizo. Ila kuna masharti. Sharti ile moja.
Eliza wako kumuona kuna masharti.
Sharti na vigezo na itifaki lazima zizingatiwe. Je, uko tayari kuvaa dira?
Nikavae vazi la kike kwa sababu ya kumuona Eliza tu.
Huwezi kumuona bila kuvaa hizo nguo. So kwa haruhusiwi kuingia mwanaume yoyote. Hata mimi nikiingia hapa navaa madera.
Dera anavaga kina mama, mimi nivae dera?
Mbona mimi nimevaa? Umekufa?
Ah, mimi nivae dera kwenda kumuona mtu.
Haujalazimishwa kwenda kumuona.
Ah, nataka kumuona.
Sasa hutaki kufuata masharti na vigezo. Ukitaka kumuona, vaa dera. Uwezi kaa hapa hapa.
Nikavae vazi la kike kwa sababu ya kumuona Eliza tu.
Si wewe ndio umetaka au nimekulazimisha umuone? Kwa sababu nichokwambia kuna tofauti kubwa sana ya Eliza na Hidaya. Eliza kumpata kuna taratibu mpaka umpate. Lakini Hidaya ukitaka kumpata umpata muda wote. Hidaya anaweza kala kwangu siku mbili, siku tatu. Kwa usiuliziwe.
Kwa hiyo mimi nataka nivae gauni lile.
Hata mimi nikiingia hapa navaa madera. Kifika pale, oh Rahma, lakini nikiingia chumbani sasa nakuwa puche puche. Raha, burudani, burudani kabisa. Toto la kiume.
Nitafuata masharti. Mimi nataka kumuona.
Uko tayari?
Nataka kumuona.
Inshallah.
Nani? Ah!
Sasa una hebu acha kelele zako, unampigia nani sauti hapa? Sogea, sogea tupite hapa.
We mkubwa.
Ndio. Usimjali sana huyo, ndivyo alivyo.
Usikokota shilingi. Usikokota shilingi. Usiliundi. Naona leo unaenda kupiga mukushundu, mukushundu, mukushundu pa. Mukushundu pa. Useme ukota shilingi vingi mtingi. Ngoja mimi nikashuhudie huku huku ndani. Bosi Liundi, najisikia vizuri kukuona una amani.
Hebu kanitie Eliza.
Dada Elise ajisikii vizuri. Na kwa jinsi nilivyomuona, naona access yake itakuwa haiko sawa.
Ah, toka muda gani?
Hivi punde tu.
Basi mwache apumzike.
Sasa mimi ngoja nikamfariji.
Ah, sawa.
Naenda kumfariji.
Haya, sawa sawa. Mwelewe ndivyo alivyo huyo. Usimshangae sana. Karibu kae. Karibu kae, karibu kae.
Asante.
Hapa ndio nyumbani, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote karibu. Jisikie uko huru kabisa.
Sawa.
Usio na shaka. Unajua kama wewe utanifurahisha, utakuwa mtiifu kwangu, nyumba kama hii inaweza nikakujengea yani. Mwezi mmoja tu unapata nyumba kama hii, unaingia unakaa unastarehe kama hivi.
Usijali.
Ila sasa nikikujengea sitaki hodi hodi. Sijui umenielewa hapo?
Nakuelewa baby.
Sitaki hodi hodi. Mara oh huyu shoga yangu, mara oh huyu binamu yangu, mara oh mtoto mjomba wangu. Ah, hii ni mkali kwa mali zangu.
Usijali, ondoa shaka.
Ah, sitojali, lakini nachokuwa nakwambia tu ili upate kufanya nini? Nielewa.
Ah!
Salamu alaikum.
Welcome salam. Dada Rahma, umerudi tena.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Eliza yupo?
Dada Eliza. Nikwambie kitu dada Rahma. Dada Eliza toka alivyopata pata kidogo zile lapsha lapsha, hali yake kiafya sio nzuri.
Anaumwa?
Ndiyo.
Anaumwa nini tena jamani?
Itakuwa anaumwa access.
Yuko ndani?
Ndiyo.
Haya, wacha kumwangalia.
Dada Rahma. Huyu nani?
Huyu rafiki yangu anaitwa Hadija.
Anaitwa Hadija. Dada Hadija.
Mambo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Asante.
Mnapendezana. Karibuni.
Asante.
Mmevaa sare sare maua.
Baba, si tunaenda na tumeambiwa Eliza ajisikii vizuri, ngoja apumzike.
Sasa simngemsubiri tu mpaka amke.
Tuna kazi nyumbani tujamalizia, ila tukimaliza tutarudi.
Lakini hujanitambulisha rafiki yako.
Baba bwana, huyu rafiki yangu anaitwa Hadija.
Hadija. Jina zuri sana hilo.
Asante.
Mtambueni na mama yenu mdogo hapa. Anaitwa Hidaya.
Nafurahi kufahamu.
Asante, nimefurahi pia. Karibuni sana.
Asante sana. Asante. Sasa baba, sikuache. Si tunaenda.
Haya, karibuni.
Karibuni sana.
Karibuni.
Haya, asante.
Ndio rafiki zake. Huyo ndio aliyokusaidia, alimuokoa sana. Kwao.
Oh.
Wanapendana sana. Siku nyingine anakuja hapa, analala hapa.
Okay. Sawa.
Wanaongea na mwenzie, akichoka basi kesho, kesho kutwa siku ya tatu yake anaondoka anarudi nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo unajua nimefurahi sana huyu binti yangu kupata rafiki. Amenifurahisha sana.
Kwa hiyo awali alikuwa hana rafiki kabisa.
Maanake mimi sitaki awe na marafiki.
Kwa nini?
Basi tu marafiki wengine wengi wa ovyo ovyo wanaweza kumharibu wakampotosha.
Kwa hiyo hutaki wakwe.
Sio kwamba sitaki wakwe, ila sitaki marafiki ambao wenye tabia mbaya wakamharibu mwanangu.
Tabia mbaya ndo hiyo, ndo maana nimesema hutaki wakwe.
Bwana usizungumze mambo ya wakwe. Hebu nisubiri kidogo na sawa, nakwenda kutengeneza mazingira kidogo.
Haji, yule mwanamke ni malaya.
Sikiliza basi kwanza, nisikize mimi nikwambie. Huyu mwanamke sio malaya. Umeelewa? Kama kweli ni malaya, kwanza wewe ndio ulikuwa umesababisha. Sasa mtoto watu alikuwa anakupenda vizuri. Alafu sisi vijana ndio mara nyingi tunasababishaga mademu zetu wanatoka sasa wanakuja kukumbana na vibabu kama hivi. Nao ni binadamu wanahitaji kubembelezwa hawa puche. Umeelewa? Wewe mwanzo ukawa unamchukulia mtoto wa nini? Kumbe mwenzako yuko njiani ukawa unajiuliza atakipata lini. Wacha mtoto watu.
Nisikilize Haji. Wewe unatetea kwa sababu ni ujinga unaotetea.
Asina ujinga sitetei ujinga.
Haji, huyu mzee, huyu mwanamke atakuwa na huyu mzee muda mrefu, hajaanza naye jana wala juzi.
Sasa
Huyu mwanamke ni malaya.
kwani wewe bado unamtaka huyo? Si ulisema umemwacha? Acha mtoto watu alistari zake.
Sasa maswali gani?
Swali gani kitu gani? Sasa umebariki nini kama humtaki?
Ndio. Hamna shaka, hamna shaka. Ndio. Itakuwa safi, itakuwa tayari. Wala usijali.
Vipi? Eh? Kuna tatizo gani? Eh? Unaumwa?
Najisikia vibaya.
Toka lini?
Dada Eliza. Dada Eliza.
Wewe, hebu mwache mwenzio bana.
Una nini dada?
Sasa hebu jiandae nikupeleke hospitali.
Bosi mzee Leoni, kalete maziwa.
Hebu acha ujinga wako. Nenda hospitali, nenda kajiandae.
Eliza, ukiondoka wewe mimi mazingira yangu yatakuwa magumu.
Nenda kajiandae. Wewe. Wacha kumpigia kelele mwenzio anaumwa huyo. Unapiga kelele nani? Fanya haraka, fanya haraka.
Hivi aje madela ya nini? Madela anafuata nini humu ndani? Anafuata nini?
Taratibu. Haya madela mimi hayanihusu. Sawa, subiri Puche aje, alafu yeye atakuelezea vizuri.
Hivi unajua siku hizi sielewi, eh? Mmekuwa siri siri sana. Mara leo unakuta madela, nikabu, eh? Unafikiri mimi najifikiria nini?
Wewe usichokielewa ni kitu gani? Mimi nimeshakwambia madela hayanihusu. Ngoja Puche aje. Ah. Mwanangu bora watu wamekuja mapema mezani.
Kuna nini?
Anaulizia kuhusu haya madela.
Aha. Haya madeni ya kwangu. Unataka kujua kazi yake?
Ndio.
Haya madeni ya
Usipende kulaumu vitu ambavyo. Uliza kwanza, ukikuta kitu sehemu kimekaa, uliza utapewa majibu. Kuja unapayuka payuka tu na vitu kama alafu kwanza hiyo adabu ya wapi? Wewe ujifunzie wapi? Mwenye madela yake.
Umeona kazi ya madela? Hii ndo kazi yake. Haya, kweli.
Ha, umenishinda tabia. Mnavaa madela?
Baby, hebu nisikilize. Wewe mtu tayari nimeshakwambia madela sio ya kwangu. Mwenye madela yake amekuja, ameingia ndani, ametoka, umeona, ameyavaa, ameondoka nayo. Bado una complain tu.
Nisije nikachekwa mie, nadhani natembea na wanaume, natembea na wanawake wenzangu.
Sasa unaenda wapi?
Bado najisikia kichefuchefu ila nilizidiwa, baba akanipeleka hospitali. Lakini nilipofika kule nikazidiwa tena baada ya vipimo. Kwa hiyo baba akaniambia kwamba nirudi nije nipumzike, yeye atarudi tu na majibu. Asante. Lakini hapa najisikia vibaya.
Pole.